Kazi yetu ni mobility, tourism na safety. Katika mobility tuna international driving school, tunatoa license ya international kama mtu anatembea nchi za nje. Upande wa mobility tunafanya mambo ya safety. Mwaka hiyo tumefundisha walimu 1446 katika shule 62 Dar es Salaam mambo ya road safety. Tumekabidhi hao wote vifaa ili hao pia wafundishe shuleni, na hiyo coverage itakuwa watoto kama 26,000. Baada ya kumaliza hiyo, tumeanza kufundisha walimu specialized ya blind, deaf, walemavu jumla kama 81 katika shule 13 na jumla ni wanafunzi ni 800. Hapo pia tumetoa vifaa. So this is inaanza kusomeshwa when they are young, so ajali inapungua. Tumefanya kampeni ya wear helmet, tumeweka zebra crossings karibu na shule kama 24 jumla kutoka mwaka jana, na tumefundisha bodaboda 5,000 bure kutoka 2013 mpaka 2015. Walikuwa wanaendesha zamani bila license, hawafuati sheria na hawana kitu. Tumefundisha pamoja na polisi. We are partners with police, Tanzania Police, Traffic Police Education Unit na National Road Safety Council of Tanzania. Tumefundisha hao bure na hizi program yote tunashirikiana na polisi pia. So majukumu yetu leo ilikuwa nini hasa? Kwamba tulipa award hiyo kwa press and media because you are part and parcel of us. But nini unapeleka, you are telling the public what is happening. So that is the reason we are awarding every year, and we also award to volunteers, those who come and help us for motorsports. Tunazo klabu kama 248 katika nchi 118. Hizi klabu wote ni kama Tanzania, sio? Kuna members za Tanzania hapo. Sasa tunachagua agent 14, tunapeleka jina hao FIA watasambaza katika website dunia nzima, na tourist yote kutoka, member yote kutoka anafika Tanzania anaangalia website kama kampuni 14 wanashughulikia mambo za tourism Tanzania. So that way we can get the market without spending a single cent.
Tukio kama hili la wenzetu wa Automobile Association of Tanzania ni linahusiana hasa na kupromoti utalii Tanzania. Kama ambavyo mmeona, wanasema wao sio tu wanajihusisha na automobile au motorsports, bali pia wanajihusisha na ku promoti utalii wa Tanzania. Ile tukio lenyewe au event ile ya motorsports ni zao moja ambalo liko kwenye utalii, na sasa hivi kama mtaweza kuwa mnafuatilia, karibuni bodi ya utalii imeanzisha kampeni ya kueneza utalii wa mikutano na matukio. Kwa msukumo mkubwa sasa hivi wa wizara na serikali kwa ujumla ni utalii wa matukio, kwa sababu utalii huu mbali na kwamba tumebobea katika utalii wa vivutio vya wanyama na vivutio vya kihistoria na kiutamaduni, huu unao una sehemu yake ya kuleta makundi makubwa ya watalii. Na ndio maana mtaona hata mwezi huu wa 9 wizara iliweza kuzindua rasmi ule mwezi wa urithi wa Mtanzania ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 ule. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunakaribisha sana jitihada za wenzetu wa AAT na wao kwa kujitoa sasa hivi kuweza pia kuwa promoti hawa wakala wa utalii wa Tanzania kwenye hii website ya wadau wao huko nje. Kwa kweli ni tukio zuri sana kwa sababu wadau wa utalii wa Kitanzania wakieleweka huko nje ndio Si tu kwamba wataweza kuleta watalii bali pia hata udhibiti wa mapato yetu ya utalii, kwa sababu sasa watakuwa wanaeleweka kule kwenye masoko ya nje. Wale watalii wakifanya booking wanaweza wakafanya booking moja kwa moja kwa wadau wetu hawa wa utalii. Kwa hiyo inasaidia katika ile azma ya serikali ya kuona kwamba mapato mengi ya utalii yanabaki hapa nchini.